Yeah, so guys, I'm the Ivano TV, sorry.
Yeah, hello guys, it's your girlfriend here na tuko maeneo fulani. So guys, kuna story hapa inatembea sana mtandaoni na hii maneno sisi kama content creators tunakapitia. Ivano?
Lazima tuongelelee. Guys, acheni niwaambie. Fei, by the way, mimi mwenyewe sijafurahia.
Yes.
Sio vizuri kufanyia. Imagine, Fei, nimekuita ukuje hapa tufanye show, si ndio? Sasa wewe unataka tufanye show vile wewe unataka. Na ni mimi nimekuita show. Yaani unataka kuniambia vile nitafanya.
Yes.
Can you imagine, Fei?
Sasa kitu mimi imenishangaza ni huyu jamaa anaitwa Sammy Boy.
Sammy Boy, yeah.
Yes, Sammy Boy. Alienda kwa Oga Obina wakapiga interview, then baadaye akamwambia delete. Hiyo kitu iliniuma na hiyo kitu pia mimi nimepitia, Ivano. Hiyo ni kitu nimepitia sana. Nimekuwa nikifanyisha watu wengine interview na mtu anakwambia usha post, mtu anakwambia drop hiyo video. Hiyo kitu ni mbaya sana.
Imagine.
Umetumia energy yako, umetumia wifi kunini, umetumia vitu mob, hii video imekucost.
Hey. Imagine.
Then mtu anakuja kukwambia toa hiyo video. Saa hiyo hizo ni gani?
Fei, hebu nikuulize.
Hizo ni gani? Kama hutaki interview, siwaambie mtu sitaki interview yako hivyo.
Fei, nikuulize. By the way, alidelete ama ni story za jaba? Haki nimemhurumia. Unajua mi nimepatana tu na watu wakiongea kwa TikTok.
Saa itabidi tu delete juu nayo mtu akikwambia delete una delete unaka feel but una delete juu mtu anaweza kusue, unaona?
Ai?
Yes. Ivano, mtu akikwambia delete my video anaweza kusue ukikataa.
Na ni wewe ulijileta kwangu, Fei.
Nilikuita na ukakubali ukakuja nikakufanyisha interview, then after nisha upload unaniambia delete hiyo video. Hiyo ni kitu imenifanyikia mara tatu saa hii tunaongea. Kuna hadi huyo jamaa wa mwisho nilimwambia hii ni ufala, mi siwezi kuwa natumia energy yangu, nitumie fare nikuje mahali huko nikufanyishe interview.
Guy.
Nilimwambia utanilipa na alinilipanga.
Anafaa akulipe by the way.
Alinilipa. Alinilipa ndio ni drop hiyo video.
Lakini haki unajua sio Sammy Boy peke yake amefanyia Oga Obina hivyo.
But hizo zingine yeah, sio Sammy Boy peke yake, si pia mi nimefanyiwa hivyo na watu wengi, watu watatu.
Yaani nakwambia, unaona Oga Obina, si eti ni Sammy Boy peke yake.
Si eti ni Sammy, kuna wengine.
Watu wengi wanaenda hapo wakifanyishwa interview na Oga, wanaanza kumwambia ati delete hiyo video.
Na hiyo si poa.
Eh? Imagine Fei, Oga ameharibu time yake for the first time namtetea.
Na hiyo place, yeah, hiyo place amelipia, amelipia cameraman, ma editors, yes, ametumia wifi.
Amelipia. Eh? Amelipia ma editors, photographers, videographers. Eh? Imagine.
Like hiyo video ina cost the mob.
Amelipa huyo mtu kukuja hapo. Unajua watu hawajuangi kama Obina analipanga watu.
Najua mi analipanga nini hao wenye wanakujanga kumpea interview hapo.
Eh.
Amekulipa then mwishowe unampigia simu unamwambia drop hiyo video.
Eh.
Tumia wewe kama wewe ni content creator na umekuja kunipea interview, kama wewe ni msanii umenipea interview, wewe jua hii interview imenicost. So hufai kuambia mwenzako eti drop hiyo video. Mazee, hiyo ni mbaya sana. Saa zingine watu wafikirie kitu yenye huwezi taka ufanyiwe usifanyie mwenzako.
Imagine Fei, unagojea video inaenda viral. Video inaenda viral kabisa, Fei.
Hata isipoenda viral, si poa kufanyia mtu hivyo.
Eh? Sio vizuri.
Si vizuri.
Eh. Imagine wanagoja inaenda viral. Unasikia wakiambia Oga Obina, ati delete my video from your YouTube. Why did you not walk away from that interview, Fei? Eh? Unapaswa kutoka kama hutaki, toka.
Hata si kutoka, mbona ukuje kwa interview yangu kama utaki?
Mbona unagojea ishe?
So niambie mi sitaki interview, fanya hivi, tafuta mtu mwingine. Si kuna watu wanakwambianga niko busy. Eti uniambie uko busy, uko busy kila time nikikucall uniambie uko busy, uko busy, kuliko ukuje unipe interview na imenicost, alafu after kuupload unaniambia nitoe. Hii hata i make sense.
Aki hiyo kitu sio poa.
Mazee, I make sense.
Pia mi nilikasirika. Unajua watu hawajuangi.
Pia mi nilikafeel.
Imagine na Oga anaendanga kama ni live tuseme for one hour. Mtu anakuharibia your 60 minutes. Eh? Ati anakwambia, "Oh, delete my video," eh? Ati au kufanya vile nilikuwa nataka. Sasa hiyo ni, is that a reasonable reason as to why I should delete your video from my YouTube channel?
Eh?
Mazee, hiyo haileti shangwe, haileti shangwe.
Ai, mimi hata mimi I'm supporting Oga Obina.
Pia mi na support Oga Obina. Hiyo si vizuri. Wasanii vile mnafanya, wasee jaribini tu at least mchange. Hii kufanyisha mtu kazi ya ufala ufala mazee, hiyo inauma. Inauma.
Afadhali ukisikia umeboeka.
Afadhali uniambie niko busy. Ni wasanii wangapi na wapigianga simu mtu anakwambia niko busy, niko busy, niko busy, niko busy. Heri uniambie niko busy nijue huyu amekataa tu kidesign kuliko ukuje kwa interview yangu then mwisho uniambie ni drop, si ndio?
Oga Obina ni brand manze.
Hiyo ni brand kubwa.
Wanafanyisha mpaka wakina Mike Sonko nini interview.
Hiyo Oga Obina ni brand kubwa.
Wewe ni nani sasa unakuja kuanza?
So mnafai kuheshimu kazi ya mtu mwingine hata kama anatoshana aje men. Heshimu kazi ya mwenzako.
Shimuka. Mimi hata nasemanga unaona kama hizi ice zinauzwa hapa mbele. Hata kama umepata ice mbili hapo, mtu akiuza ice mbili, hiyo ndio kazi yake. That is what she can afford.
Anakula hapo.
Anakula hapo.
Anatoa unga hapo.
Na ujui kesho yako itakuwa aje by the way.
Huwezi jua.
Eh? Imagine people are just trying to drag to pull Oga Obina down. Saa hii ameinuka tu ashaanza, kila mtu anamuingililia. Ati oh, unafaa kukuwa na license. Wengine ndio hawa wanamwambia pull down my video.
Mazee si poa.
Saa hizo nimesha kukutumia pesa ukuje nikufanyishe show. Ah, mimi hata mimi nimeboeka Fei.
Pia mi nimeboeka, hii kitu haijanifurahisha. Juu huyu mtu ametumia time yake, ametumia do yake, ameharibu kwa hiyo show do mob. Then mwisho unamwambia tu hivyo, mazee si poa. Kitu wewe mwenyewe huwezi taka ufanyiwe, usifanyie mwenzako.
Usifanyie mwenzako, ndio nasemanga.
Yes.
Na what goes around it comes around. By the way, huyo Sammy Boy ni artist ama ni who is he?
Ni artist.
Ni artist.
Yeah, ni artist. Like unajua pia kuna wengine, nakwambia hii industry tunakapitia. Unakumbuka ile nini, ile siku kuna msanii fulani, ni msanii mkubwa sana wa Ukambani. Alitutenda. Unakumbuka?
Ah, wacha nyamaza na wewe. Ah, umeanza kuchoma. Na vile nimesikiza vizuri, ah, wewe wacha Fei.
Sitaji jina yake.
Ah, wachana nayo.
Mi simtaji but alinibo.
Wachana nayo.
Kuna vile alinibo.
Wachana nayo. Sasa Fei, mimi nitaambia Oga Obina, let no one shake her, shake him, sorry. Oga Obina, you are unshakable. Let whoever tell you to delete the video, don't delete it. Pelekaneni mpaka kwa koti. Hiyo kuna sheria, kuna sheria.
Yeye mwenyewe ndio alikubali akakuja. Yes.
Si ulimpigia simu, in fact hata ukiwapigia simu ukuwe unawa record. Kama ni message, keep those records.
Yes, true.
Hii kwani iko nini? Oga, siwaogope.
Mi naye mtu wa mwisho vile aliniambia nitoe hiyo video yenye nilifanya na yeye, nilimwambia nilipe.
Eh?
Nilimwambia nilipe. Na hiyo
Atanilipa mpaka hiyo masaa yenye aliniharibia.
cheki, hiyo
We, mimi sita delete.
time nilikuwa nimechukua kijana wa kunishoot, director.
Tupelekanene kotini.
Nilikuwa nimechukua kijana wa kunishoot, nimetumia time yangu, nimetumia fare, nikaenda kufanyisha mtu interview. Then time anangoja tu na upload. After kuupload, kwa hiyo video ilikuwa imesonga. Wallahi hiyo video nayo ilikuwa imesonga. Mimi naye sikudanganyi. Aliniambia Fei, toa hiyo video.
Si nimekumbuka ule mwingine, ule wa nyoka, ule wa ile nini, ule wa hapa pipeline, ilikuwa ule wa kale katoto kajini mwenye ulimfanyisha show.
Fei, toa hiyo video. Hata huyo dem aliniambianga nitoe hiyo video. Wallahi nilikataa, nilimwambia siwezi toa hiyo video.
Ai, mimi napelekana na mtu kwa koti. Ah, sitakangi mchezo.
Nilimwambia sitoi. Huyo naye nilimwambia sitoi.
We, nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache.
But huyo mwingine ilibidi nitoe juu bibi yake alileta shida, mapasta wake walileta shida, but nilimwambia we kitu utafanya, we nilipe.
Aha.
Nilimuitisha do yenye nataka na akatuma hiyo do. Hebu funga hapo, una nini?
Nimeharibu.
Umeharibu maneno.
Ai, sio poa kabisa.
Si poa, unangoja mtu anakufanyisha interview, anaekelea hiyo kuupload, tunatumia wifi.
Imagine. Sio vizuri.
Unatumia time yako na mtu anakuambia toa hiyo video. Hai, nayo nilimwambia we lazima utanilipa wewe.
Siwezi tumia doo yangu hivyo na iende hivyo bure.
Imagine na amesha kuharibia time.
Ai. Eh, ningekuwa kwa mtu mwingine. Guys, kama wewe ni nini, ni msanii, wewe ni wanitangu aje?
Ndio content creators.
Tuite tu wasanii, content creators. Kama umeitwa na mtu interview na unajisikia utaki kwenda kwa interview, we mwambie uko busy ama umwambie hauko ready kufanya interview, kuliko uende ufanyiwe interview na uambie mtu atoe. Kumbuka hii interview ametumia do, hii video ametumia do mob. So usifanyie mwenzako kitu huwezi kubali ufanyiwe.
Bas.
Yeah.
So guys, bye bye for now. See you in the next video.
Bye bye.
Fade.